Mambo vipi? Naitwa Swahili the Traveller. Karibu tena kwenye hii video ya leo. Niko Manzese TipTop, maeneo ya Darajani hapa kama ambavyo unaweza ukaona. Hapa ni eneo maarufu sana, watu wanakuja kuchili jioni na kupiga piga mapicha. Leo nipo na mwenyeji wangu hapa.
Bwana, tupo maeneo ya mtaani leo, tumeamua tupo maeneo ya Darajani Manzese, na hili ndio daraja letu hapa unaliona kivukio.
Yeah.
Tunavukia vukia hapa wenyewe wenyeji wa nyumbani na wengine ndo kama hivi umeona wamepumzika, wamerelax, wanakuwa na enjoy.
Kabisa.
Walotokea maeneo
Sasa leo nataka unitembeze ndugu yangu, tupite ndani huku kidogo.
ya
Nataka tutokee pale Manzese sokoni pale.
sokoni. Sasa hii tutapita.
Sasa uniambie jina lako.
Jina naitwa Kesi Jumanne, mzaliwa wa Manzese Darajani, mwenyeji kabisa, mtoto hapa hapa mzaliwa.
Mzee. Mwenyeji kabisa, mtoto hapa hapa.
Yaani hapa, yani tuseme kama konki nyumbani yani.
Hatari sana. Maana tunapita njia gani?
Hapa tutapita maeneo ya hapa, tunashuka afu tutaingilia na hii ya nyuma nyuma.
Maana hapa tunapita hapa, tunakwenda huko mbele.
Tunashuka hapa, tutaingia hii, tupite maeneo ya msikiti ili mradi tupate kutokea sokoni. Soko letu la Manzese la asili la miaka mingi.
Kabisa.
Hilo soko la asili lazima tulipate. Haya maeneo yetu yote nyumbani humu, kama unavyoona maduka yetu watu wanapambana kwenye masuala ya viatu.
Naona watu wanapambana kabisa kabisa.
Ndio maeneo yetu ya kula hayo, unapokuwa na nini hali yetu ndio humo kwenye sehemu zetu za kula. Hapa ni maeneo ya chuo chetu tulichosoma madrasa.
Hapa inaonekana cha zamani sana.
Madrasa ya zamani sana, madrasa yetu hii madrasa.
Manzese bwana, sio Uswahilini sana.
Na hilo ni ghorofa yetu hapa darajani ndio ghorofa zetu.
Na Manzese ni eneo ambapo linaongoza kuwa na ghorofa nyingi zina hoteli za
Mwibani. Sahihi kabisa, ni sahihi kabisa, kwa sababu hata
Na kwa nini ghorofa ziko nyingi sana za hoteli hapa?
kutokana na formula aliyoiangalia ameona kidogo kibiashara ni ipo, kwa sababu unapokuwa unamchukua ghorofa maeneo ya Manzese, hata yule mgeni anakuja kukaa maeneo anapata wepesi wa kwenda kwenye safari zake anapotaka kununua.
Sema hapo jamani.
Bana, hii jamaa zetu hapa ndo kambi zetu hizi, washikaji, maana tunapokuwa humu na sisi ndo mitaa yetu.
Washikaji. Pamoja kwa pamoja tunapita tunaangalia mitaa mwanangu. Haina noma.
Hawa ni mandugu zetu wa mtaani hawa.
Good, good. Haina noma.
Kama kawaida. Bwana, kama hao wenyeji wetu.
Mwenyeji umeona kontaa mwenyewe sasa. Mwenye mtaa wake.
Mwenye mtaa wake hapa Baba J.
Baba J. Alafu na mwanangu anaitwa J.
Bwana, mbona inakuwa inaumata haya? Bwana, kama unavyosema haya yote ni maeneo yetu ya biashara humu.
Mahoteli kama yote. Sana.
Tumefaulu sana, kuna viatu vilivyoshika nini za viatu vyetu hivi vya kisasa.
Vya Kimasai hivi.
Hii ni eneo hili limekamata sana idara hizo viatu vya Kimasai. Hii yote mitaa yetu nyumbani, yani rasmi.
Kabisa kabisa. Zamani hizi nyumba zilikuwa kipindi ambacho mko wadogo wadogo.
Zote zilikuwepo nyumba zetu za mtaani zote hizi.
Hizi labda ghorofa hizi ndio labda zilikuwa hapo zamani.
Zote. Sema gorofa sio kwa muda mwingi sana kama hizi nyumba za chini. Gorofa zimekuja baada ya kuingia wageni hawa. Walipotoka mbali ndio wamekuja kututolea gorofa kwa kuangalia formula yao. Wakaona na wenyewe biashara wanazijua, ndio hizi gorofa tukazipata kwa sasa hivi, lakini si za zamani sana.
Kabisa.
Nyumba zetu za zamani ndo kama hivi, wafanya biashara kama mjomba wangu hapa, hawa ndo wakongwe wenyewe hawa bwana, inabidi uonane naye.
Vyakula vya kwema.
Tunapokuwa nini ndo tunakuja kama kwenye sehemu zetu za mjomba Mgosi.
Naona. Kabisa vyakula vyetu. Pamoja mkuu.
Safi mjomba, tupo kwenye harakati, namuonyesha ndugu yangu kidogo.
Haya. Inakuwaje hapo?
Kama kawaida.
Jamani, wasanii wanatokeaga huko jamani. Akina Madee, akina nani wanatokeaga?
Bwana, kina Madii, natakiwa kidogo na nyinyi mnapotuona ndugu zenu ndo tunaleta hamasa kwenu bwana. Bwana, kama ninavyokuambia hili ndio eneo letu lote la nyumbani, lakini maeneo ya kwenye viatu.
Kabisa.
Mjomba. Tupo kwenye eneo letu la viatu humu kote, humu kumeshika idara kubwa masuala ya viatu.
Kabisa.
Hii ni msikiti wetu tumeposwalia kwa Sheikh Fadhi.
Msikiti. Okay. Kwema wako?
Pia msikiti wa kwa Sheikh Fadhi, huu ndio misikiti yetu, mitaa yetu yote hii.
Sana.
Nyumbani rasmi yani. Hii yote ni nyumbani.
Nakubali. Panapendeza sana.
Unapendeza sana.
Mimi sikujua kama hivi viatu vya Kimasai na huku vinapatikana bwana.
Sawa sawa. Tena huku ndo formula kubwa ya viatu wa Kimasai kuliko sehemu unaijua.
Mimi nilikuwa najua ni Ilala tu pale Karume.
Ilala yenyewe hawagusi mbele ya huku. Sababu hata huyo Ilala anaweza nikakwambia yeye mwenyewe kimzigo anaweza kaa anafuata huku.
Kila sehemu. Naona viko maduka mengi.
Yaani huku ni rasmi kwa sababu hata wewe unapokwenda nadhani unaona.
Sana, ako mengi sana.
Sababu kila frame imeshika hamasa kusema inauza.
Kwema wako?
Kila frame kama unavyoona hao wanatengeneza viatu vya kina mama.
Wanapambana. Habari jamani.
Na wanatengeneza vile viatu vya kutia kama vile unavyoona hivi, shanga shanga hizi.
Idara hii imekamata sana ni viatu kuliko idara.
Sana.
Hii yote ni eneo la Manzese kuendea Midizini.
Ah, ndio hiyo yote eneo la
Unaposhuka yote ni Manzese, unasema naendea Midizini.
mwana maduka sana.
Maduka ndo kama hivyo unavyoyaona, yameshauri kwa kuuza viatu tu ndo vimeshika sana.
Kumbe njia ndio inaenda Midizini.
Hii inaenda mpaka maeneo Midizini, inatoa mpaka sokoni kwenye soko letu.
Ah.
Tunaoliweza sisi wa hali ya chini, maana tuna soko letu, vitu vyetu mpaka leo bado tunakula kwa si watu wa hali yetu tunaijua.
Sana.
Hata ukiwa na buku unga unga mwana inapatikana vizuri yani.
Unga unga mwana. Sana. Na leo imeni surprise sana huko.
Au sio ba?
Sijawahi kufika huko.
Huku maeneo haya.
Mimi naishiaga barabara kubwa. Maana usipokuwa na mwenyeji bwana uchelewe bwana kuacha simu.
Tena itabidi. Hiyo ulichoongea hata akipinga. Kwa sababu kwa wenzetu wanapomwona mtu anafanya hivyo wanaona huyu mgeni.
Mgeni anajulikana.
Huyu mgeni anajulikana.
Unaona kabisa kamba huyo, ana kamba huyo.
Mbona hata yeye anajua mimi nikifanya jambo huyu mimi hana msaidizi.
Ana msaidizi.
Sababu yule anaofanya anajulikana kwa watu.
Sana.
Tuingilie hii tulipate soko afu turudie na hii tutokeze hapa.
Ah, sawa.
Tuchukue hili soko letu la mboga hapa nyuma. Tukiwa huku tunaenda tunachukua na mandhari yetu ya nyumbani.
Ah, do. Kamtaa kazuri sana kwa wafanyabiashara.
Haya ndo mandhari yetu bwana, unapoingia kama njia panda ndo tunaingia sokoni haya maeneo mabisho nini kwenye masoko bado nguo zao ndo kama hivyo.
Na mabisho nguo zao ziko hapa. Naona.
Hatujachoka kivile.
Sana. Sana.
Eneo letu yote
Maanake akina Madee kwao ni upande gani?
ule wakina Madee sasa wao upande wao ule wa kule. Yaani hii ya kwetu wakina wao TikTok.
Upande wa pili. Na TikTok upande wa usawa daraja kwa upande mbele.
Kwa sababu tungesogea kidogo kwenda kule kwenye hii mbele ndio tungeenda kukutana na kwao. Na hata hivyo kwao unaingia kidogo ndani.
Ah, na
Unakuwa
maana wote wanajiita marais na Nei wa Mitego. Na Nei kwao upande gani?
yeye sasa upande wake ni huu na huku, kwa sababu kote kote ni kwake pande huu. Kwa sababu yule ni mzaliwa.
Ah. Okay.
Katokea hapa sokoni nyuma Midizini, kahamia ng'ambo ya kule ya pili ya kule Ukombozi, wanapaita Ukombozi.
Ah, upande wa pili.
Kule nako ni kwake.
Wazee wa ngumi jiwe huku Manzese ndo kawaida.
Hapa ngumi jiwe, hapa maneno
Maneno kidogo. Ngumi nyingi.
ngumi nyingi.
Hatari sana.
Huko kote kwa wakurugenzi wetu hawa, sisi ndio wakulungwa wetu bwana. Unapowaona wakulungwa wetu tuko nao. Vipi bwana? Tupo na ndugu yangu kidogo mnachukua upande bwana.
Soko bwana.
Haina noma brother. Humu bwana tukija tunatumia ule umemba kujulikana mzawa, hata vitu tunaokota okota.
Alafu mnachukua vitu.
Tumechukua nyanya nini upingi yani. Yaani ni mzaliwa.
Sana.
Unajua mzaliwa kidogo.
Unaambia sina kitu niungie.
Anakuwa mwenyewe anajua kabisa leo mkulungwa ataka akatoe kitu, kwa hiyo unaokotoa kimoja kimoja kila eneo.
Jamani, kama ndo unatazama hii video, tuko Manzese. Manzese gani?
Hii Manzese ya Midizini.
Midizini. Tuko Manzese Midizini, tunapita ndani ndani huku, tutatokea barabarani kule ambapo kuna soko la nguo.
Maeneo la nguo, tutatokea barabarani soko la nguo.
Manguo nguo. Na barabara kuu ile ambayo inaenda Mbezi na kurudi Kariakoo.
Barabara kuu. Ya na kurudi Kariakoo.
Kama huja subscribe, tafadhali bonyeza neno subscribe na like video yangu hii ambayo tunaifanya leo ili uweze kunipa support. Leo niko Manzese, tunaendelea kutazama maisha yetu ya kila siku. Tuko na Baba J.
Tupo na Baba J ya. Humo humo baba, tupo na Baba J.
Baba J. Huko tume kabisa kabisa.
Tupo kwenye maeneo ya nyumbani leo.
Manzese huko imeongoza bwana kuwa na naniu na vipaji vya ngumi sana huko Manzese na Mabibo.
Yote. Ni sahihi kabisa, kwa sababu hata sisi wenyewe pale darajani tunaye mtu mmoja naye bondia wetu naye anaitwa Haidari Mchango.
Anaitwa nani?
Juzi alipambana na mtoto wa Tanga, nadhani alishinda.
Ah. Okay.
Alipigana na mtoto wa Tanga ale mapambano alopita, na bango lake liko juu pale kwenye kuongea, ilikuwa kwa juu.
Ah.
Sikupata bahati ya kuwa kama ungenikumbusha hili, naye ningekwambia hata picha yake uichukue.
Da, sikujua kama ako sana.
Yupo kwa juu. Kwa hiyo naye kama unavyoongea ni sahihi. Ni sahihi, viboko wanatoka sana mabondia.
Manzese huku ukipita bila mwenyeji ndani kwa watu huku, ndugu yangu, ngumi nyingi, kelele kidogo.
Kelele kidogo, ni sahihi kabisa. Na huku unatumika sana mkono.
Mkono ndo unaongea.
Unaongea. Sahihi kabisa.
Roba za bao Kinondoni.
Kinondoni Sawa sawa.
Msituingilie watu wa Kinondoni.
Unajulikana kila sehemu na matukio yake. Kizazi cha huku kina formula fulani, kizazi cha huku kina formula fulani.
Chakula kina sana sana sana. Sisi tunaendelea kuchanja mbuga hapa, tuko sokoni.
Sawa sawa. Ndio.
Hii soko linaitwaje?
Hili soko linaitwa la Midizini.
Midizini, ndio Midizini yenyewe sasa.
Midizini. Ndio Midizini yenyewe lote hili.
Okay. Bidhaa kama zote.
Bidhaa kama zote unavyoliona. Tukifika mbele hapo kuna msikiti huo mweupe, ndio msikiti wao wa Midizini unaitwa msikiti wa wazee. Huo msikiti mweupe ndio msikiti wa wazee.
Wazawa.
Wazawa wazee, watu wa Kongo wenyewe wamejichagulia msikiti wao ndio huu. Upo ndani ya soko la Midizini.
Ndo wazee wenyewe kweli naona.
Ndio huo na wazee kiufupi naona unawakuta wenyewe wako nje kama hivyo hapo.
Jamani hapo.
Wale
Wazee bwana, wazee wa msikiti bwana hao.
naona wenyewe wamekaa nje.
Wametulia hapa.
Lazima hata huo msikiti wenyewe unakuwa na wakurungwa.
Wakulungwa.
Unapofika lazima kwanza uulize wewe ni nani, wewe ukafika ukashika maiki tu ukaanza kupiga ukaambiwa vipi wewe, hii sehemu za wapi hizi?
Unashika unachukua chukua mic vipi? Namna gani? Utasikia apigie baba aje hapo.
Hapo anatakiwa apigwe mkurugenzi wakujue wewe ni nani mpaka unafikia kupiga nini kama hivi.
Waiteni.
Sahihi baba.
Kabisa.
Haya, bado tupo kwenye soko letu, tunatoka karibu na barabara hii inaelekea Ilala, wanaopanda kwenda Ilala hii hapa wanaitumia kwenda Buguruni.
Hii inaenda Ilala.
Kuna vigari vinatoa Ilala Buguruni, viko kwa mbele pale.
Ndio vinapita huko. Oh.
Kituo chengine kipo kapokelea Ilala.
Alafu huku barabarani.
Hii ndio tunarudi, tunatokeza barabara kuu ya kuelekea Mbezi na Kariakoo. Tunaitumia hii.
Basi twende hivi. Hiyo Azam TV.
Hapa tupo kwenye soko la nguo mchanganyiko, vitu mchanganyiko, nguo kama Kariakoo, yani ni vitu mchanganyiko.
Mchanganyiko huku kama Kariakoo. Kuna watu sana huku.
Huku sasa kumechangamka sana kwa sababu kwa biashara kuna biashara nyingi. Kama unavyoiona Kariakoo kumechangamka sana.
Sana. Jamani hapa napana Kariakoo hapa.
1000, 1000, 1000, 1000. Hii yote tuko ndani ya soko la Midizini.
Nimekutana na mtu namjua jamani. Habari. Amehamia huko bwana. Haina noma. Nimekutana na mshikaji namjua bwana, bajaji wa mtaani kule. Ipo na mimi nimekutana na mtu bwana.
Huyu bwana naye tuko naye mtaani na.
Na mimi namfahamu anafanya kazi Kinondoni kule, ndio anapopaki bajaji kule.
Sawa sawa, kweli uko sahihi.
Na mimi nimekutana na mtu ananifahamu bwana.
Ni vizuri sana kwa sababu hii ni sehemu kubwa, wanakutana watu aina tofauti, na hii barabara kubwa hapo.
Sana. Sana.
Kwa hiyo mnakutana watu tofauti tofauti, kama unavyoona mchanganyiko wa watu, jamii, kila mtu anatafuta mahitaji anayotaka.
Sana. Bidhaa.
Kwa huku kukutana sahihi. Haya,
Haya haya.
hii ndio hali yetu bwana ilivyo. Humu ndo kuna biashara yetu ya nguo, nguo hizi za kina mama, madera.
Nimepata picha. Kuna mtu alitaka kunishonea nguo ya kitambaa akaniambia ngoja niende nikachukue sample nini Manzese.
Manzese ndio eneo lao kubwa la nguo za vitambaa.
Inaonekana hapa ndio eneo lao.
Labda mtu kachukua vitambaa, umeorganize bwana mshono wako, vitambaa anakuja kuchukulia huko.
Hatari sana.
Hii ndio tunatoka moja kwa moja tunatokeza mpaka kwa jamaa zetu wanaoweka viatu chini. Kuna viatu vyetu vile sisi wenzangu na sisi viatu vyetu viko chini hapo vinapatikana 4,000 3,000.
Vya bei rahisi. Sana.
So barabara yetu hapo ndio limeweka ile soko la viatu.
Watu wanapambana.
Watu wanapambana bado.
Nakwaje? Alipeka chimbo la viatu vya bei rahisi ambavyo wanaweka chini vya mtumba vile.
Chumba
Kama ambavyo nimevaa mimi.
ya sahihi kabisa, sisi wa hali yetu.
Hatari sana. Huku ukishinda mpaka jioni ndugu yangu, lazima kichwa kiume kama hujazoea.
Nakwambia kama hujazoea lazima kichwa kiume, kwa sababu angalia hizo nini zinavyopiga kelele ni hatari.
Sana. Maanake tumetokea barabara kuu sasa.
Tumetokeza barabara kubwa na kutoka Kariakoo kuelekea Ubungo na Mbezi.
Huku Ubungo, Kariakoo huku.
Huku Kariakoo huku kwa tunaelekea na sisi Bandari.
Jamaa anasema wapi huko?
Huku Tandale huku. Dalili China.
Oi.
Kawaida hapo kwenye maungaji ya kujaza gari umewaona hawa Kwenye matafutaji ya kujaza magari, akijaza gari kuna gari anatoa buku, bajaji kama hivyo ikipakiwa inakuwa inatoa 500 kishajaa full.
Sana sana. Sana. Bajaji hizi za kwenda hizi za Mbezi.
Oya sasa vipi? Zambezi. Kwa hiyo inapokuwa imejaza full inakuwa inatoa buku.
Viatu vya bei rahisi hivi.
Viatu vyetu vile vya bei rahisi ndio hivyo hivyo.
Watu wanalenga. Bei gani mwanangu? 3,000. Mali kama zote watu wanachukua tu mali.
Ya, ndo mali zetu kwa Manzese hizi. Mali kama zote. Yaani hizi ndo mali zetu kwa Manzese.
Mali za kutosha.
Kwa sisi hali yetu ndo viatu vyetu, fulu mabegi yetu.
Sana. Sana.
Kwa hali yetu ya Manzese ndio hivi vipato vyetu tunavyopata.
Nadhani unaendelea kuenjoy. Baba J anatuonyesha mitaa.
Ya ndio
Umeona kama hivi viatu vya kutosha vya bei rahisi. Tunapita mitaani kule kote. Sasa hivi tunatokea Manzese sasa. Kituo cha Manzese chenyewe kinaitwa Dar es Salaam au Manzese?
Bakhresa. Hapa tulipo tupo kwenye Manzese ya Bakhresa. Hapa tulipo kwenye Manzese ya Bakhresa, ikiwa ng'ambo na ng'ambo yote inatumia jina moja, Manzese ya Bakhresa.
Jina moja. Safi.
Nakwambia mtu Bakhresa manake anajielewa, anakuja kwenye maeneo ya kutafuta viatu, nguo fulani, lakini sana linajumuika na kupata viatu. Sababu eneo hili ni viatu, kule Bakhresa vipodozi vya kina mama.
Upande wa pili.
Upande wa pili vinapatikana vipodozi vya kina mama, michezo wa korokoro inapatikana kule ng'ambo, ipo kama kawaida.
Bado ipo.
Hii inajumuika yote ndani ya Bakhresa hii, na michezo aina nyingi.
Acha bwana.
Kwa hapa kama unavyoona hivi, biashara zetu ni nyingi.
Naona nguo kama zote. Inakuwaje? Manake turuke ng'ambo kidogo pale.
Turuka na ng'ambo kule, inabidi tuvuke kule kwa sababu kuna magari Bakhresa na makodishaji ya kutoka mafusi yanaenda mikoani.
Jamani, tulikuwa kule kama unapoona kule vizuri kwenye daraja lile kule.
Ya.
Tukapita ndani huko, tumetokea pale. Ngoja tuvuke hapa.
Hiki ndio kituo chetu kinaitwa Bakhresa Mishusho.
Ndio upande.
Ukitaka kupanda mwendo kasi unaposema nashuka kituo cha mwisho Bakhresa, ndio kituo chetu hiki hapa cha Bakhresa kwa kutumia mwendo kasi.
Ni hapa. Okay.
Ya.
Huku kwenda Ubungo mpaka Mbezi,
Kutoka Ubungo hadi Mbezi bwana nashuka huku Kariakoo.
huku Kariakoo. Ama magari yako mengi hapa ya nini ya mafuso.
Haya magari yako mengi hapa ni usafirishaji wa magari unapokuwa umekodisha gari Bakhresa.
Ngoja tuchukue bango hili. Watu waone tuko Manzese. Huko hapa. Manake tupite ndani kule. Inakuwaje hapo?
Wanetu vipi? Wanetu wanataka achukuliwe bwana, viatu wanetu bwana.
Inakuwaje?
Kama ndugu yangu.
Good.
Sana askari wangu.
Waambie subscribe kwenye YouTube channel ya Swahili the Traveller.
Da, sijui ndugu yangu bwana.
Hawezi, neno gumu hilo.
Au vipi?
Waambie subscribe YouTube channel ya Swahili the Traveller.
Subscribe YouTube channel. Sasa yetu vile pamoja pia sasa.
Wanangu wa Manzese, nakubali.
Au vipi? Pamoja baba. Hii ni ofisi ya duka dawa za madawa yetu ya asili.
La madawa ya asili.
Yaani hapa kuna maeneo ya maduka nini, dawa za asili, mashehe wetu ndo anauza tatizo la meno, sigara, uvutaji.
Sana. Unaweza ukaacha na sigara.
Dawa inapatikana ya kuacha vile vile kwa share nayo.
Acha bwana. Sikujua ili umesikia maneno ya Uswahilini huku zinapatikana mpaka dawa za kuacha sigara.
Sigara.
Naamini umeenjoy video hii. Nilikuwa na ndugu yangu, wakumbushe jina lako.
Naitwa Kesi Jumanne au Baba J4.
Baba J4 kutoka Manzese Tip Top.
Baba J4 kutoka Manzese TikTok. Ya.
Naomba subscribe YouTube channel yangu, bonyeza neno subscribe hapo chini, pia weka like. Tukutane kwenye video ijayo ambapo tutakutana pale Karume, tuweze kuona machimbo, watu wanaishije kule. Tutakutana video ijayo ambapo tutakuwa Karume pale. Nitakuwa na mwenyeji wangu mwingine. Mimi siwezi kwenda bila mwenyeji bwana.
Sahihi kabisa.
Unajua yale yale yasije yakatokea bwana.
Ndio yale yale tunasema vijana sisi tunatumia, wengine wanatumia ngumi, wengine wanatumia za mbao.
Ngumi nyingi.
Sasa sisi wengine za mbao hatuziwezi baba. Inabidi tukubali tu yani.
Kubali tafute wenyeji.
Tutafute wenyeji kwa sababu hatuyawezi mambo hayo. Sahihi.
Nawashukuru sana jamani. Tukutane video ijayo. Much respect.